Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni matumaini yangu mtazamaji, hujambo popote pale ambapo unapotutazama. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, nikukaribishe mtazamaji katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja, na kama kawaida huwa tuko naye Sheikh Salum Saba tukizungumzia mambo mengi, na leo tuko naye tena. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Vipi hali yako? Mashallah, vipi hali yako?
Kheri.
Mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, kipindi hiki tunajaribu kumulika baadhi ya maswali yanayoumiza vichwa vya watu duniani. Tunachambua na kuweza kutoa ufafanuzi wa kina juu ya mambo hayo. Na leo tena katika mambo ambayo tutayamulika kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, mtazamaji, tutazungumzia talaka za ujumbe, nikimaanisha barua pepe, nikimaanisha message ya kawaida kwenye simu. Imetumwa talaka kwa njia ya ujumbe kwenye simu. Je, Uislamu unazungumziaje talaka hii? Sheikh, karibu tafadhali.
Ahsant. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ni jambo zuri sana ambalo ingefaa lieleweke kwa watazamaji wetu popote wanapotupata duniani, wafahamu kuwa katika dini ya Uislamu talaka si jambo linalopendelewa, na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoungwa mkono na wanazuoni wengi katika utafiti wao inayosema abghadhul halali inda Allahi talaqu, halali ambayo kwa Mungu inachukiza sana ni talaka.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Ni talaka.
Kama vile Mwenyezi Mungu kaweka kuwa iwe ndio njia ya mwisho panapokosekana maelewano baina mke na mume, ndio afikie sasa kutoa talaka.
Naam.
Yaani kwa mfano mwingine ni kwamba daktari hawezi kufanya uamuzi wa kukata kiungo cha binadamu mpaka ionekane kuwa kiungo kile hakiwezi tena kuwa na faida katika mwili, ndio anaamua sasa kikatwe.
Naam.
Lakini kama upo uwezekano wa kukitibu kiungo kile, basi hakuna haja ya kukikata.
Naam.
Basi talaka ni kukata kiungo mpaka iwe hakuna budi sasa ndio patoke talaka.
Naam.
Na binadamu wanaweza wakaishi wakati mwingine wakafikia hatua ya kuchukiana, ikawa kuwa pamoja ndio madhara kuliko kutengana.
Naam.
Unaweza kuchukiana kikafikia kiwango cha kwamba mtu anatamani kumuua mwenziwe. Sasa hiyo sasa imekuwa hatari. Ni afadhali ufuge simba au sarakasi utacheza naye mpira kuliko huyu binadamu ambaye yuko tayari yeye kukuua.
Naam. Naam.
Sasa katika hali hiyo tena sasa utengano utakuwa ni lazima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Uislamu pia umeweka utaratibu katika utoaji wa talaka. Si kwamba talaka zitolewe kama vile tunauza njugu, karanga au tunauza genderi, miwa mitaani au tunauza ice cream, malai, kwamba wakati wote unaweza kutoa, wakati wote unaweza kurudia, wakati Uislamu umeweka utaratibu katika talaka. Lakini kinachosikitisha ni kwamba duniani Waislamu tunaongoza kwa talaka za ovyo, talaka za hapa na pale tunaongoza sisi.
Kuna mtu anaweza kuwa na mtazamo baada ya kuona hizo takwimu za talaka katika jamii ya Kiislamu, siweza sema tu bora Wakristo ambao hawaachani.
Ndio wanaweza kufikiri hivyo, lakini ni yale yale tuliyosema kuwa talaka ni dawa ikiwa hakuna ufumbuzi, na wao wana changamoto zao. Unaweza kuwakuta hawa ambao kwao talaka hazipo, na si Wakristo wote, kwanza tukubaliane, ni Wakatoliki tu ambao wanakataa talaka.
Naam.
Waanglican wanakubali talaka, lakini wameibana sana tu mpaka ipate kibali cha kanisa na nini, wanazungumzia utengano, lakini wanakubali pia talaka.
Naam. Na wakati mmoja huwa najiuliza kwa ndugu zetu ambao hawana talaka, inakuwaje pale ambapo mwanamume anapomfumania mke wake anafanya zina, hata talaka hapo sijui anaishije tena hapo? Sheikh Salim Saba, pazito.
Kwa sababu ngoja nikupe mifano migumu kuliko hiyo. Mfano wamefunga ndoa kanisani, halafu baadaye wakati wa kuingia ndani ikabainika kuwa yule bwana hana uwezo wa kumwingilia yule mwanamke.
Naam.
Sasa inabidi uende kwenye utengano, sema ndoa hii sasa inatenganishwa. Kwa hiyo na wao si kwamba wanakataa talaka,
Kwa talaka ni jambo la kimaumbile.
lazima liweze kutokea, lakini wanalibana bana tu sana kuliko sisi.
Naam.
Lakini sasa wanafika mahala wanachukiana kwa kiasi kikubwa sana, hawezi kuishi pamoja, lakini kwa sababu hawana nafasi ya kupeana talaka, wanakaa kila mmoja kivyake. Utasikia tu ni mke na mume, lakini yule mwanamke anaweza kuishi na mwanamume mwingine pembeni na yule mwanamume akaishi na mwanamke mwingine pembeni, alafu wakiitwa kwenye chombo chao cha dini wanakwenda pale, huyu mke wangu, huyu mume wangu, lakini katika hali halisi si mke na mume tena.
Naam.
Unajua bado nadharia ya Kiislamu inabaki kwenye uhalisia wa jambo, kuwa binadamu anaweza kufanya jambo likadumu na anaweza kufanya jambo likavunjika.
Naam. Naam.
Ndio binadamu alivyo, hana uhakika katika kila jambo analolifanya. Sasa lazima tumtizame katika namna zote mbili, kwa sababu sisi binadamu tunazaliwa na kufa.
Mbili. Naam.
Sisi wenyewe uhakika wetu wa kubaki duniani pia haupo.
Naam.
Sasa vipi kila jambo tulitie katika uhakika? Lazima kuna mambo tutayawekea nafasi, ikibidi yaondoke. Lakini tunalo tatizo la matumizi mabaya ya talaka, na hili ndio wanazuoni wetu wanalisemea sana, wanalisemea sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya na sisi tunaoitwa wanazuoni wakati mwingine tunaingia kwenye tatizo hilo hilo. Kwa hivyo inakuwa unakataza jambo alafu wewe mwenyewe unaonekana umelifanya, yanakuwa tena ni maneno ya kila aina.
Mm.
Kwa hivyo lakini ni jambo gumu sana katika.
Naam.
Lakini sasa utoaji wa talaka unakwenda kwa utaratibu. Ukitaka talaka hasa ya kweli iliyofuata utaratibu sawa sawa, kwanza iwe mume kajipa muda wa kufikiri vizuri kabla hajaitoa. Wakati wa hasira, talaka sheria hasa haizingatii talaka wakati wa hasira. Na katika dhehebu la Abu Hanifa alipofutwa, alipotoa fatwa Abu Hanifa, asema mtu akiwa katika peak ya hasira, kilele cha hamaki cha hasira, akitoa talaka haihesabiwi na sheria.
Mm.
Kwa sababu hasira ni asilimia fulani ya kichaa. Wataalamu wa saikolojia wanasema hasira ikipanda akili inapungua.
Mm.
Kadri hasira inavyopanda juu na ile percentage ya kufikiri, asilimia ya kufikiri inashuka chini.
Mm.
Kwa hivyo ukipanda hasira sana, 5% ya akili inaondoka, 10, 15, 20 mpaka mwisho 50-50. Nusu akili yako iko mentally, nusu akili yako iko hapa. Umekasirika kwa kiwango hicho, unafanya jambo la ajabu.
Mm.
Kwa hivyo katika mazingira vile vile hasira, talaka wanazuoni wengi wameizungumza tu. Wakati mtu amelewa akili yake haipo, wako wanazuoni wanasema talaka itahesabiwa, wengine wanasema haihesabiwi.
Mm.
Kwa hivyo inaonekana talaka inataka umakini mkubwa. Na leo tuko kwenye kujibu swali lako. Talaka kwenye ujumbe mfupi au haraka pepe au vitu vinavyofanana na hayo.
Naam. Naam.
Je, izingatiwe? Zingatio la talaka ni uhakika kuwa mume ndiye aliyetoa lile jambo. Tunatafuta uhakika kwamba mume kweli ndiye aliyeamua kumwacha mkewe. Sasa tutizame hizi system za SMS, za message.
Mm.
Haziingiliwi na vitu vingine. Ni kwamba kile inapotumwa message tunakuwa na hakika kuwa aliyetuma ni mume.
Mm.
Ikiwa hatuna hakika kama aliyetuma ni mume, haiwezekani ikawa ndio njia ya kukubali talaka. Wakati mwingine message zinaweza kuchezewa. Ngoja nikupe mfano.
Naam.
Mtu ana wake wawili, mke mkubwa na mke mdogo. Alafu amelala kwa mke mkubwa ambaye mume wake amelala, ameichukua simu ile ya mumewe, alafu akaandika message, mshenzi mkubwa, nimeshakuacha kuanzia leo si mke wangu. Lakini anayetuma naye ni mke, anaituma message kwa mke mdogo, imeingia lakini kupitia simu ya mume, alafu anarudi analala.
Mm. Ni mke. Mm. Ya mume.
Wanamka asubuhi, mke mdogo anasema nimeachwa. Mume anakataa, sema sijatuma mimi message. Hajatuma message, mnakwenda kwenye mitandao inaonekana ni simu yako iliyotuma message. Au wakati huo nilikuwa nimelala, itakuwa imechezewa simu. Ugomvi huu hapa tunaumalizaje? Na mke mkubwa anaruka anasema mimi nilikuwa nakoroma kabisa, wala sijashika message hiyo. Simu yako sijaichezea mimi. Kule message imeshafika.
Mm.
Sasa tukichukua tu kwamba message inatoa talaka hivi tu kirahisi rahisi, hili litakuwa tatizo. So, watu watachezea message. Unajua kuna watu wanatukanwa kwenye kupitia SMS na anayewatukana sio mwenye simu.
Naam.
Yanafanyika sana na anagombanisha watu.
Siku hizi kuna wizi wa mtandao. Naweza kukuletea message, Sheikh Salum, niko pahala pabaya kwa namba yangu, naomba fanya juu chini nitumie shilingi 100,000, lakini
Kwenye account number hii hapa au kwenye credit.
umeona sasa
Lakini mtu kauchezea mtandao, ndio, na zinafika hizo.
kauchezea mtandao. Naam.
Kwa hivyo talaka yote inayotumwa kwa njia ya SMS, kwa maana ujumbe mfupi au waraka pepe au email au mitandao yote hii itakayokuwa imepatikana sasa, haiwezi kuwa talaka mpaka atakapokiri physically yule mume mwenyewe kwamba mimi ndiye niliyeituma talaka hii na kweli nimemwacha mke wangu.
Naam. Naam. Sheikh Salum, hasira hasara. Inawezekana yule bwana kweli katuma ile SMS, lakini ugomvi wao ulikuwa asubuhi, ameituma asubuhi, lakini sasa wakati anaulizwa jioni, zile hasira zimeshashuka chini, akadanganya kwa mimi sikuituma, sio mimi nilituma.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sheria inaliangaliaje hili?
Tunakuja hapo.
Naam.
Ndio tunasema kwanza turudi kwenye ile point yetu, alafu nitaingia hapo ulipochomekea kigogo.
Naam. Naam.
Kwamba mume mwenyewe aliyetoa talaka athibitishe kwamba ujumbe ule ni wake.
Na kwamba kweli yeye ameutuma na madhumuni yake ni kuacha.
Naam.
Kimsingi talaka ni ili thibitisho lake, sio ile SMS. Sasa kama tunamtaka aje athibitishe, maana yeye haja kwa kutumia message hajaacha.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo akighairi katikati au akikataa kuwa yeye hajatuma, haitakuwa talaka kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu sisi hatukubaliani na SMS kuwa ni talaka au email.
Lakini kwa Mungu ana dhima gani?
Tutakuja, kwa sababu walizungumza wanazuoni fatwa hiyo kwamba ikiwa mtu kaiandika talaka, nimekuacha mke wangu fulani binti fulani talaka moja nani, akaiweka kwenye kabati au sanduku.
Hujamwacha kwako?
Nasema mathalan mimi sasa hivi sina mke, lakini na nimetumia neno mathalan, na nimetumia neno mathalan.
Ah, basi. Maana umenipa hofu kidogo.
Ukitumia neno mathalan ushaokoa.
Mashallah.
Kwa mfano ukisema sasa hivi mathalan wewe ni mwenda wazimu, sijakuita mwenda kwa neno mathalan.
Wazimu. Naam. Kwa uko katika njia ya kusomesha.
Mathalan ukasema mimi fulani fulani nimemwacha mke wangu, alafu ukaiweka kwenye sanduku au kwenye kabati, unakusudia kuja kumpa ukirudi kazini jioni, alafu ghafla akaigundua wewe uko kazini, anatazama makabati akaiona, sasa nimeachwa, nimeachwa, anapiga makelele, talaka hii hapa. Wewe ukisema bado sijakukabidhi, na kwa hivyo lilikuwa ni wazo kichwani mwangu na niliamua nikirudi nitaichana, haiwi talaka. Kwa sababu mtu anaweza akafikiri kichwani mwake akasema mke wangu shenzi, bora nimpe talaka, nishamwacha kwanza leo, hana maana. Lakini ni wazo limo ndani ya kichwa chake, halijafikia kwenye utekelezaji wala hujamtamkia, haijawa talaka, haijawa talaka, bado unachezewa na mawazo tu.
Naam. Naam. Talaka.
Kwa hivyo na hii message nayo ulipoituma ilikuwa ni mawazo, madhali haijafika na ukaikiri, sio kule kufika tu mpaka ukiri. Ni sawa na cheki ya benki. Tunaweza kukuandikia cheki, ukaenda mpaka benki ukafika ukaambiwa hakuna hela kwenye, hakuna pesa kwenye akaunti.
Asante.
Sasa ingawa pana uhuni hapo umefanyika, lakini tunasema haija materialize.
Umefanyika. Aiwa.
Haija materialize kwa lugha ya kitaalamu.
Naam.
Kwa hivyo talaka haija materialize mpaka yule mume akiri kwamba ameissue talaka ile, pale ndio ime materialize. Lakini kwa maandishi tu na SMS haija materialize.
Asante sana. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja, na unaendelea kuziona hoja na namna gani Uislamu ulipokuwa una mashiko katika kila jambo lake. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mgeni wangu studio ni Sheikh Salum Saba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.